Habari za wakati huu Mtanzania, bila shaka unaendelea salama na majukumu yako ya kila siku. Bila shaka afya yako haina shaka, na kama ina shaka basi Mola ataendelea kukupigania ili uweze kuwa salama na uendelee na majukumu yako ya kila siku. Sasa siku za hivi karibuni kumekuwa na minong'ono pamoja na mijadala ya hapa na pale kwamba kutakuwa na maandamano Disemba 9. Maandamano hayo yametajwa kwamba yatakuwa ni maandamano ya amani kuelekea Disemba 9. Msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania DCP David Misime amewataka Watanzania kukumbuka yale yaliyotokea Oktoba 29 ili yasitokee tena katika hii tarehe inayotajwa Disemba 9, kwa sababu yalikuwa ni machungu na kuachia maumivu makubwa wa Tanzania.
Kwenye machungu na madhara tuliyoyapata tarehe 29 mwezi wa 10 2025 na siku zilizofuata. Taifa letu linahitaji uponyaji kama jitihada za viongozi wetu wa kitaifa zinavyoendelea kufanyika hivi sasa, na tuhitaji tena vurugu. Aidha, mwezi huu wa Disemba tunaelekea kwenye maandalizi ya sherehe za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Jeshi la Polisi linawahimiza wananchi kuendelea na maandalizi mazuri yanayo.
Wakati Misime akizungumza hayo, yeye kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Mlilo amewataka Watanzania kutoshabikia aina yoyote ya vurugu kwa kuwa zina madhara na gharama kubwa kwa jamii, huku akisema tusishabikie vurugu hizi, zina gharama kubwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nia njema tu nimerudia, nijue kina nani tuko nao kwenye jamhuri hii na kina nani wapo hawapo. Hii nchi ni yetu. Hii nchi ni yetu. Tusishabikie hata kidogo tukaenda kwenye mlengo wa kufanya tuwe kwenye vurugu. Vurugu zina gharama. Vurugu zina gharama. Kuna mambo ya kujaribu, lakini kuna mambo hata kwa taaluma hupaswi kuyajaribu, kwa sababu chochote kikitokea, wewe na mimi, mazingira yetu yatakuwa tofauti. Kwa hiyo jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amekwisha toa mwelekeo tuziunge mkono, lakini jeshi la polisi majukumu yake yataendelea kutekelezwa kuona kwamba tunakuwa salama kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola. Na kusema kweli, kama msemaji wetu wa jeshi alivyotoa, jukumu letu ni kuhakikisha ninyi wote mnakuwa salama na wananchi wetu kwa kuzingatia misingi ya kisheria. Mwisho, sisi tutaendelea kusimamia sheria kuona kwamba maeneo yetu hasa Dar es Salaam yanakuwa salama zaidi, na ninyi wahariri pamoja na wananchi wote kwa ujumla wanatekeleza majukumu yao bila hofu.